Vile vile nashukuru, naongea kwa tabu maana ndo mara ya kwanza kuvaa maski alafu siijui. Leo ndo nimeitambua kwa kweli. Kwa kweli basi mimi nikiwa kama asiyeona, kwa kweli tunapata changamoto kubwa. Maana unaweza ukaenda sehemu ukaambiwa hapa tumezoea zile koki za kufungua. Sasa hivi zimekuja zile za kukanyaga, sijui unafanyaje. Unaambiwa kanyaga hapa na hupaoni. Yaani unanusurika kugusa hata yale maji walionao wao sasa. Lakini vile vile unaweza ukaenda sehemu ukatumia fimbo, alafu ile fimbo haitumiki tena. Kwa hiyo unahitaji msaada wa watu. Ukimwambia mtu niongoze, na corona hii. Serikali na wadau mbalimbali walione hili la kutupa sanitizer. Ili akitaka kunishika namwambia usiwe na wasiwasi, ninayo, njoo nitammiminia.
Kutokana na mapambano haya, yapo matatizo mengi ambayo tunakutana nayo sisi kama jamii ya viziwi. Tatizo kubwa lipo tu kwenye mawasiliano. Sisi tunafahamu kwamba viziwi wanategemea sana macho, wanategemea macho au kuona. Lakini watu wanaosikia wao watapata taarifa kutokana na vyombo vingi vinavyotoa sauti moja kwa moja. Lakini sisi viziwi tunategemea macho peke yake tu ili kupata ujumbe. Ukiangalia kwenye TV ukiona hakuna mkalimani, ujumbe ukitolewa, kupata ujumbe unaoongelewa ni hatuwezi tukaupata kabisa. Kwa mfano juzi nilikwenda mimi TRA kupata huduma, lakini pia nikaenda kwa kupata huduma ya mtendaji wa kata. Kitu nilichoshangaa, nilikutana na matatizo kwamba wote niliowakuta walikuwa wamevaa barakoa, alafu wakawa wanatoa maelezo. Mimi hata basi angalau kuona ule mdomo tu kupata ujumbe nilishindwa kupata.
Sisi tumebahatika sasa leo kufika hapa. Kuna wenzetu wako kule hawawezi kuinuka kitandani, wamelala pale, anahitaji muda wote, yani muda wote asaidiwe, asaidiwe. Wale wanaowasaidia vifaa vimekuwa adimu. Utakuta kama hivyo tulivyotoka kwenye jamii zetu ambazo ni zenye maisha magumu sana. Kwa hivyo anakosa barakoa, anakosa sanitizer kwa ajili ya kujikinga, kumsaidia mlemavu. Inakuwa shida sana.
Kwa wale walemavu ambao wanatambaa, wanapofika kwenye maeneo ya huduma, changamoto ya kwanza wanayokutana nayo, wanaambiwa na wafanya biashara kwamba bwana, kabla sijakuhudumia nawa mikono yako hapa. Sasa yale madumu yanayotiririsha maji pale yako juu. Kwa hiyo watu wenye ulemavu hatuna uwezo wa kuyafikia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, na tunaona kama vile tunanyanyapaliwa.
90% ya watu wenye ulemavu tunategemea kusaidiwa. Kuna baadhi ya walemavu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawana watoto. Anategemea nitakapotoka nitamkuta msamaria mwema barabarani atanisaidia ambacho nitakishindwa. Kwa gonjwa lilivyokuwa na kasi kubwa na kuenea kwake ni kwa kushikana, itafikia hatua mkuu wa mkoa unatoka nje unamkosa mtu kwa kusaidia.
Asilimia kubwa watu wenye ulemavu hawana uwezo wa kununua barakoa, sanitizer hizo. Kwa hiyo mimi niombe kwa namna ya pekee haya makundi maalum tuyaangalie kwa macho mawili.
Hawana maana zaidi ya mbili ama tatu. Wenyewe wana maana moja. Ukimwambia wewe ni mjinga, hiyo ndio anayochukua. Atakuja kujua baadaye sana kwamba mnataniana. Tunasisitiza kwenye maana. Kwa hiyo zile taarifa zinazotoka kwenye vyombo vya huko, mtu anayetoa taarifa zinaenda kuchanganya hili kundi, kwa kuwa wanapokea huko, wanapokea huko, wanapokea huko, wanapokea huko, wanapokea huko, wanashindwa kujua ipi ni taarifa iliyo sahihi. Kwa hiyo wanapeleka hofu na mchanganyiko usio wa maana kwao. Ndio maana tukasema tuitoe hii, itasaidia pengine.
Watu wenye mahitaji maalumu tunaathiriwa na kitu kinachoitwa zao la fikra. Zao la fikra tuliopandikiziwa ni kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mlemavu na umasikini, kitu ambacho sio. Hiyo ni dhana potofu. Unaweza ukawa sio mlemavu lakini ukawa maskini, na unaweza ukawa mlemavu usiwe maskini. Sasa mimi mchango wangu mfupi ni kwamba kile ambacho umekuja nacho toka nyumbani tukabidhi sisi, ili na sisi tukupe chetu, uende mtu tofauti. Kama ulikuja na hofu ya kusema kwa kuwa mimi ni mlemavu, njaa inakuja, nitakufa kabla ya corona, naomba unisikilize kidogo. Wenye changamoto za Viungo mbalimbali wana karakta yao kisaikolojia, wana utamaduni wao. Kwa mfano mmoja anasema ubishi sio ubishi, kile anachojiamini ili kuthibitisha utu wake anakisimamia. Ile ni kutaka recognition, sio kubisha kwa sababu anavunja kanuni, ni kutafuta recognition, ni kutafuta attention, ni kutafuta heshima. Ndio maana mimi kila mara nasema anaweza akawezeshwa kushinda ulemavu akaenda juu. Kwa mfano, hakuna uhusiano kati ya bundi na kifo kisayansi, kwa sababu bundi ananusa, mimi nanusa, lakini mbwa ananusa kuliko mimi, na bundi ananusa kuliko mbwa. Kwa hiyo mtu anapokaribia kufa, kuna harufu anaitoa ambayo sisi tunaomuuguza hatuisikii, ila bundi anainusa. Kwa hiyo bundi hasababishi, ila anawataarifu.
Shirika ya soko ya kiserikali huko waliko, najua wananisikiliza. Tafadhali sana tuone jinsi ambavyo tunaweza tukasaidia kundi hili. Ni pamoja na masuala kama ya chakula kama ilivyosemwa, ndio maana tumecreate forum hii na platform hii ili kuweza kuona jinsi ambavyo tunaweza tukasaidia hao ambao wametamkwa. Wamefika mahali hawakutaka wao, imetokea wamejikuta kwa kuzaliwa kwao wana maumbile walionayo. Kwa hiyo tukitupa tu, lakini tunao watoto wadogo. Dada yetu kule nyuma kule, dada Grace amezungumza watu ambao wana matatizo ya ubongo, akili zao. Na hao wote kama hatutakuwa waangalifu tukatupa tu takataka, tusipojua kwamba kuna makundi ya sampuli hiyo na watu wa namna hiyo, ambaye yeye hii corona yeye haelewi maana yake nini, ni kitu gani. Ukimpa, alituambia hapa vizuri, kuna mtu unaweza ukampa sanitizer hii akanywa, alisema hapa. Kuna mtu mwingine anaweza akamwona umevaa hivi akakupiga, anajua huyu ni adui. Tumesikia wenzetu hawa ambao hawasikii, midomo ndicho kitu kinachomsaidia ili kuelewa nini kinachosemwa. Lakini leo watu wote tumevaa barakoa, huyu mwenzetu anayetusaidia wenzetu waweze kujua kwamba tunazungumza nini, kwa maana wasiosikia. Yeye imebidi sasa akae mbali ili ile midomo yake ionekane na mikono yake ionekane na vitu vingine vya namna hiyo. Vyovyote vile itakavyokuwa, kila mtu wetu wa Tabora lazima ajue kwamba tuna tatizo hapa na lazima tuchukue tahadhari kubwa. Ni pamoja na kuangalia watoto ambao tumewarudisha nyumbani. Watoto wa shule za awali wamerudi nyumbani. Sasa hivi hawana kazi, wanacheza huko, na tusipoangalia wakitoka wataingia kwenye mapipa, wataparamia, watachukua hapa, watabarakoa hizi, watazivaa. Kwa hiyo badala ya kuwa tumetatua tatizo, tukakuta kwamba tumeliongeza na kulipanua tatizo na vitu vingine. Jopo la leo halikusudii kutoa majawabu yote leo leo na kila kitu leo leo, lakini tujenge tafakuri kubwa kuhusu tatizo hili. Tabora, wana Tabora nawaombeni sana, tusifanye masiara na hili tatizo. Ni tatizo hili ni kubwa,